Kufuatia mipango ya kimkakati na juhudi za wadau mbalimbali, kiwango cha maambukizi katika mkoa wetu kimeendelea kupungua kutoka asilimia 7.3 mwaka 2004 hadi asilimia 2.6 mwaka 2017. Kiwango hiki kipo chini ya wastani wa maambukizi ya kitaifa ambayo ni asilimia 4.8. Hata hivyo, kiwango cha maambukizi kimkoa kuwa chini ya wastani wa kitaifa haimaanishi kuwa tuko salama. Hivyo vyote tunapaswa kuongeza juhudi za pamoja ili tufikie lengo la maambukizi sifuri ifikapo mwaka 2030.
As the American ambassador to Tanzania, I would also like to reiterate my commitment to the United States' important bilateral relationship with Tanzania. Together, in solidarity and shared responsibility, we will continue to make progress to improve the health of the Tanzanian people. Our strong partnership has set us up for the right course to end HIV/AIDS by 2030 and to ensure AIDS-free communities for the generations to come.
Mapambano haya na sisi tumeendelea kupata mafanikio hapa Tanzania. Katika mapambano dhidi ya VVU na UKIMWI, nchi yetu imepata mafanikio makubwa. Kupungua kwa kiwango cha watu wanaoishi na virusi vya UKIMWI kutoka 7% ya mwaka 2004 hadi kufikia 4.7% ya mwaka 2017. Aidha, maambukizi mapya mwaka kwa mwaka nayo yamezidi kupungua kutoka watu 130,000 mwaka 2001 hadi 68,484 mwaka 2019. Pia vifo vitokanavyo na UKIMWI kwa mwaka vimepungua kutoka vifo vya watu 85,000 mwaka 2001 hadi kufikia vifo 21,529 mwaka 2019. Tunapambana kuimarisha njia mbalimbali za mapambano dhidi ya maambukizi kwa vijana kama nilivyotoa maelekezo miaka mitatu iliyopita. Kwa mara nyingine tena naielekeza Tume ya Kudhibiti UKIMWI Tanzania TACAIDS iendelee kufanya kazi na majukwaa ya wasanii, majukwaa ya wadau na makundi yote ili kuweza kuweka nguvu za pamoja. Hali kadhalika Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Watoto na Wazee, nanyi hakikisheni huduma rafiki za ARV nchini zinapatikana kwa wanaozihitaji na muendelee kutoa elimu kuhusu umuhimu wa matumizi bora wa dawa hizi tunazozizoea kuzitumia. Natoa wito kwa vijana kujitambua na kuthamini maisha yao kwa kujikinga na maambukizi mapya ya VVU, kwa kuwa ninyi ni nguvu kazi ya taifa na taifa hili linaendelea kuwategemea. Na wale wanaoishi na VVU waendelee kutumia dawa za ARV kwa ufanisi na usahihi bila kuacha, ili kufubaza VVU na kuimarisha afya zenu.